Leo kinyonge, yani sio kawaida yako baba.
Kwa nini wewe?
Eh?
Kwa nini?
Yani sio kawaida yako baba, unaoga una furaha sana.
Ndo nafika sasa hivi kwa nini?
Ndio unafika. Eh bwana, dakika 5 tu. Dakika 5 tu zaitibulia Simba CAF. Yani 5 minutes chuma mbili. Hivi alikwama wapi Fadlu? Wachezaji walimwangusha ama mbinu zilienda ndivyo sivyo za kipindi cha pili?
Mimi na imani ndo mchezo ulivyo. Hamna cha mbinu wala nini, mchezo ulivyo. Tumefanya makosa mawili yametugharimu. Lakini timu ilicheza vizuri na ilijipanga vizuri. Ndio hivyo, mistake ikitokea mpinzani wako anakuadhibu.
Nafasi ya robo fainali unaiona kwa Simba?
100%. Yaani ipo 100%. So 90 sijui ngapi? 100. Yaani Simba anapita 100.
Mchezo ujao dhidi ya CS Sfaxien wamefungwa na Bravos, zile hasira wanataka kuja nazo Benjamin Mkapa. Huogopi juu ya hilo mzee wangu?
Hivi kweli kabisa kabisa Mwarabu ambaye anafungwa na Bravo aje kumfunga Simba Mkapa? Wewe unaamini hilo?
Ni football, lolote linaweza likatokea mzee wangu.
Lolote, kama lolote inaweza kutokea sawa, lakini mimi hapa nina uhakika 100%. Yaani sikubakishi neno. 100% kwamba wale si tunawafunga. Na kama unaweza kunitafuta nitafute, na namba yangu ya simu chukua, lakini 100% wale tunawafunga.
Hebu nitajie namba yako hapa mzee wangu. Niweke kabisa, hebu nitajie hapa mzee.
Namba yangu 0772 72 94 0772 94 61 62.
07 Hebu anza upe 0 772 94 61 62.
Naitwa Abduli Msimbe, Kijiwe Nongwa, Kawe Ukwamani.
Mbona kama zimezidi hizo, unatoa namba za treni sijui hizi kwa nini?
Hazijazidi hizo. 07 72 94 61 62.
07 72 94 61 60. Hapo umetaja zenyewe sasa.
Naitwa Abduli Msimbe, Ukwamani, Kijiwe Nongwa.
Mkifungwa
Swala la kufungwa hakuna. Yaani mimi nimekupa 100% kwamba wale hawatoki hapa. Hawezi kufungwa na Bravo afu aje tufunge sisi. Haiwezekani hata siku moja.
Bwana, wapinzani wenyewe ndio walikuwa wa kwanza. Wapinzani wenu Yanga mbili mtungi baba. Wanasema matumaini ya kwenda robo fainali bado yapo, na wanaanza kwa TP Englebert Mazembe, na Mazembe jana amefungwa 2-1 na Al Hilal ya Florent Ibenge. Vipi na wapinzani unawaona wanaenda robo fainali baba?
Mimi kwa Yanga bado ana mtihani, sababu Yanga bado ana matatizo. Unaona bwana, inawezekana kama matatizo ya nje ya uwanja, ndani ya uongozi, lakini Yanga bado ana matatizo. Kwa hiyo siwezi kuwasemea moja kwa moja kwamba wanaweza kwenda au wasiende. Sababu hata huyo aliyefungwa na yeye sidhani kama nyumbani kwake anaweza akakubali tena akafungwa. Yanga wanaweza akacheza nayo akapata sare. Sasa sare bado inakuwa ngumu kwa Yanga. Unaona bwana. Kwa hiyo siwezi kuwasemea, ila nahisi Yanga bado wana matatizo. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja wanaenda au hawaendi.